Karibu katika kipindi maalum kuhusiana na maisha ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi ni Moses Mohamed ninayekukaribisha katika kipindi hiki, na nikwambie kuna simulizi nzuri sana kuhusiana na Mwalimu Nyerere ambayo pengine watu wengi hawajawahi kuifahamu. Ili tuweze kuielewa simulizi hii kwa uzuri wake na undani wake, hebu tupite tuzungumze na baadhi ya watu ambao akiwemo kijana wake Madaraka Nyerere na wengine juu ya namna ambavyo wanamuelewa Mwalimu katika eneo hili mahususi la usomaji wa vitabu. Habari za wakati huu mzee Madaraka Nyerere, na shikamoo mzee wangu.
Marhaba, salama.
Salama. Karibu katika kipindi maalum, kipindi ambacho tunaendelea kuiangazia miaka 100 ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tuliona ni vyema kabisa tukazungumza nawe japo kwa uchache katika eneo moja ambalo ni muhimu kuzungumza kuhusiana na Mwalimu Nyerere.
Sawa, nashukuru.
Naam, na katika kipindi hiki tutaangazia zaidi juu ya ari ya Mwalimu Nyerere kuhusiana na suala la usomaji. Profesa Saida ameandika katika juzuu yake kwenye kitabu ambacho wamefanya yeye pamoja na Profesa Shivji na Dr. Ngwanza Kamata, akisema kwamba wewe ulikuwa ni mtu ambaye uliwatembeza katika maktaba ya Mwalimu Nyerere na ulikuwa ni mtu ambaye ulizungumza proudly, kwa fahari, kuambia kwamba ile maktaba ilikuwa ina vitabu 8,000 na Mwalimu Nyerere hivi vitabu vyote alikuwa amekisoma kila kimoja. Ni fahari kiasi gani kuwa na mzazi kama mwalimu ambaye amesoma vitabu 8,000 na ameviacha kama hazina katika maktaba yake hapo nyumbani Butiama?
Mimi kwa maoni yangu nafikiri ni jambo zuri sana kuwa na mtu karibu na mtu ambaye anapenda kusoma, kwa sababu kwa kweli elimu tunapopenda kusoma sisi mashuleni unasoma kwa kiasi fulani tu, lakini baadaye ni kama unapewa uwezo wewe mwenyewe kujiendeleza kupitia vitabu mbalimbali. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye nafikiri na yeye mwenyewe alikuwa anasema kwamba ni muhimu mtu anapomaliza masomo basi ajiendeleze kwa namna moja au nyingine, na hamna njia nzuri ya kujiendeleza kama kusoma vitabu mbalimbali na kufahamu maarifa mbalimbali na taarifa mbalimbali ambazo kwenye vitabu. Kuna taarifa nyingi tu nzuri ambazo kwenye vitabu, na tusipozisoma tunakuwa hatuna uwezo kwa kweli wa kujiendeleza. Kwa hiyo ni fahari sana mimi kwamba nilikuwa na mzazi wa namna hiyo, na yeye ni kama pia ametufanya sisi wengine tuwe na ari hiyo ya kusoma, lakini sidhani kama tunaweza tukamfikia kiwango chake yeye.
Sawa. Na Profesa Saida anaendelea kuzungumza kwamba vitabu hivi 8,000 ukivigawanya kwa muda ambao Mwalimu Nyerere alikuwa ameishi lifetime yake, ni kama wastani wa kusoma vitabu viwili kwa wiki. Hii ilikuwa inagharimu kiasi gani sasa muda wa mwalimu kukaa na nyinyi kama familia kuzungumza masuala mengine, ile ari yake ya kupenda zaidi kusoma kiasi ambacho ilikuwa inagharimu kiasi gani nafasi yake ya nyinyi kukaa na familia na kuzungumza nanyi?
Mimi nafikiri kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana uzoefu huo wa kusoma, na sisi tulikuwa tunamuona haswa kipindi, kwa mfano akishamaliza kula chakula cha mchana, akipumzika kidogo, muda fulani alikuwa anatenga jioni kwa ajili ya kusoma. Ilikuwa wakati wote ana kitabu ambacho anasoma. Kwa hiyo nafikiri kwa mtu wa namna hiyo ambaye ana uzoefu huo wa kusoma, ilikuwa bado anaweza kutenga muda wa kusoma na pia akatenga muda wa kuwa na familia na muda wa kutekeleza majukumu yake mengine. Kwa hiyo haikuwa kwamba tuna mzazi ambaye muda wote yuko ndani ya vitabu tu. Alikuwa na muda wa kutosha ambao alikuwa anaweza kutenga muda vizuri yeye kusoma na wa kutekeleza majukumu mengine.
Na hiyo wewe kama Madaraka pamoja na watoto wengine, niseme kwamba iliwahamasisha kiasi gani labda kuwa wapenzi wa usomaji wa vitabu, ile ari yake ya kupenda kusoma vitabu?
Mimi labda nijizungumzie mwenyewe, na mimi mwenyewe kwa kweli huwa najitahidi sana kusoma vitabu.
Na nilikuwa ninajiwekea ratiba kwamba kila wiki nijaribu kusoma kitabu kimoja, ingawa hiyo pia sijaweza kuitimiza. Kwa hiyo najitahidi sana kwa kila baada ya wiki mbili mimi nimesoma kitabu na nimekimaliza. Kwa hiyo ninavyo na mimi vitabu sio vingi kama vya kwake, yeye alikuwa na vitabu 8,000. Mimi huwa nanunua sana vitabu, lakini na pia na vitabu kama labda 1,500 hivi au 2,000, ingawa vingi sijavisoma. Ni fundi zaidi wa kununua vitabu kuliko wa kuvisoma, lakini nategemea baada ya muda nitapata nafasi na mimi ya kuvisoma vyote.
Lakini nafikiri ari yako pia sio mbaya, kwa sababu kuwa na vitabu zaidi ya 1000 mpaka hivi sasa, ingawa bado hujavisoma vyote, pia sio mbaya, na pia ikizingatiwa kwamba bado hujafikia umri kama wa kwake yeye, natumai unaweza ukafika huko. Labda kwa kumalizia, Mzee Madaraka, hebu tuambie ni vitabu vya aina gani hasa ambavyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akipenda zaidi kuvisoma? Ni vitabu ambavyo vilikuwa vikizungumzia siasa, vikizungumzia maendeleo ya jamii, vikizungumzia masuala mengine nje ya utawala, kwa sababu pengine tunaweza tukawa tuna perception, ule mapokeo kuwa Mwalimu Nyerere pengine alikuwa anapenda tu kusoma vitabu vya kujifunza namna ya kuongoza taifa.
Yeye ukiingia kwenye ile maktaba yake ya vitabu hivyo zaidi ya 8,000, kwa kweli utakuta mada za kila aina. Yaani unaweza kukuta historia, utakuta masuala ya uchumi, masuala ya dini, tena sio dini yake tu, dini zote tu. Unaweza kukuta masuala ya kilimo, ya siasa, ya karibu kila kitu, sheria. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anasoma vitabu vya mada tofauti tofauti, hata zile ambazo mtu unaweza kusema huyu kwa sababu ni mwanasiasa au kwa sababu ni kiongozi, pengine hutafikiria angependa kusoma kitabu cha aina fulani. Kwa hiyo kwa mfano kuna vitabu vingi sana vya falsafa pia ambavyo vipo ndani ya maktaba yake. Pia nikupe mfano mmoja, kuna mwandishi mmoja wa riwaya Marekani anaitwa Tom Clancy. Mimi nilishangaa sana kukuta kitabu cha Tom Clancy iko ndani ya maktaba ya Mwalimu Nyerere. Lakini baadaye kwa shauku tu nikakisoma kile kitabu na nikagundua kwamba kinaelezea vizuri sana namna gani serikali ya Marekani inavyofanya kazi. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye alikuwa anataka kujua pia serikali nyingine zinaongozwa vipi, na huyo Tom Clancy kwa kweli kwenye kitabu hicho alikuwa ameandika vizuri sana kuelezea namna gani serikali ya Marekani inafanya kazi.
Mzee Madaraka Nyerere, ni kushukuru sana kwa mahojiano haya mafupi kuhusiana na miaka 100 ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hayati baba wa taifa. Na tafadhali wakati mwingine tukikuhitaji, natumai utakuwa pamoja nasi, na nikupe kongole pia kwa wewe kutajwa katika juzuu hii ya Profesa Saida Yahya Othman, ukielezea namna ambavyo ulivyowapitisha katika maktaba ya Mwalimu Nyerere kuonesha ni kwa kiasi gani kiongozi huyu alikuwa mpenzi wa kusoma vitabu.
Na washukuru sana, asanteni, karibuni Butiama.
Shukrani sana. Mwaka 2022 tupo sasa hivi, lakini mwaka mmoja uliopita Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alipata wadhifa wa kuiongoza nchi kufuatia kifo cha mtangulizi wake Dr. John Pombe Magufuli. Unafikiri kwa kauli ile kwamba women are eagles and not chicken imejaribu kuakisi hiki kilichotokea katika nchi hivi sasa, kuwa sasa rais wa Tanzania ni mwanamke, kimeakisi pengine ndoto ya Mwalimu Nyerere ambayo aliiona tangu mwaka 1944?
Mimi naweza kusema imeakisi kwa kiasi fulani, ingawa hatuwezi kusema kwamba imefikia malengo kwa 100%, kwa sababu kwanza tuna rais mwanamke, lakini pia uwakilishi bungeni kwa asilimia kubwa pia wanawake wapo, wale wa kuchaguliwa na viti maalum, lakini pia kuna wanawake wahandisi, lakini kuna wanawake waandishi kama kina Lilian Mbaga, Laura Pettie, lakini kuna wanawake ni mainjinia, kuna wanawake ambao ni mapilot.
Ndio. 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 Hongera sana. Ndio.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nadhani kile alichoandika Mwalimu Nyerere miaka hiyo kinaakisi na maisha sasa hivi.
Unafikiri kwamba pengine Mwalimu alimaanisha kwamba wanawake wawe wababe Kwa maana ukimtazama tai na matendo yake, wawe ni watu ambao wanatawala sasa katika maeneo yao.
Hapana, kazi ya mwandishi ni kuandika yale mambo ambayo yanatokea kwenye jamii. Ni kama kioo, kinaonyesha uhalisia. Na kazi ya mwandishi ni kufikisha ujumbe kwa jamii, kuburudisha na kuelimisha, na sio kuharibu. Mwandishi anaweza katumia kalamu kama silaha kubwa sana ya kuangamiza au ya kujenga. Na mwalimu pale yeye alijenga. Hakusema huyu mwanamke awe mbabe, hapana. Kwenye kitabu chake aliongelea kuhusu mwanamke kuitambua nafasi yake katika jamii na kuweza kuitumia ile nafasi. Yeye kwanza ajitambue, na hapo kwa msaada wa watu wake wa karibu, marafiki na jamaa, aweze kufanya kile kitu ambacho kitaonekana katika jamii.
Wewe kama mwandishi na kupitia kitabu chako cha Hati Nafsi umeweza kuangazia kwa, sisemi kwa upana, lakini kwa sehemu yake, changamoto ambazo zinawakumba wanawake katika jamii.
Ndio.
Ni kwa kiasi gani Mwalimu Nyerere amekuhamasisha kupitia maandiko yake, kupitia hotuba zake, kupitia majukwaa mbalimbali ya shughuli alizokuwa akizifanya, kuwa mwandishi ambaye unaangazia matatizo ya wanawake katika jamii, hususan tukichukulia hiyo kauli yake kwamba wanawake ni tai na sio vifaranga wa kuku?
Unajua kila jambo na nyakati zake. Kipindi mwalimu ameandika hivi vitabu vyake, kwa mfano aliandika Nyerere on Socialism, aliandika kitabu kingine Uhuru ni Kazi, kitabu kingine Maendeleo na Ujamaa, kama sikosei, sina hakika, Ujamaa na Maendeleo.
Ndio. Ujamaa na maendeleo.
Lakini ukiangalia vile vitabu vyote alivitoa kipindi cha baada ya uhuru, yani miaka michache baada ya uhuru. Kwa mfano kama kitabu cha Arusha, The Arusha Declaration kilitolewa, Azimio la Arusha kilitoka mwaka 1967.
Azimio la Arusha. 67.
Kwa hiyo unaona vile vitu alivyokuwa ameviandika vilikuwa vinaakisi kipindi kile. Asingeweza kuandika simulizi ambazo zinahusiana na masuala ya WhatsApp, Instagram, teknolojia kwa ujumla, kwa sababu kwa kipindi kile ilikuwa ni tofauti.
Teknolojia kwa sasa hivi
Lakini kwa sasa hivi mambo mengi yamebadilika. Mimi kama mwandishi nimeandika kitabu cha Hati Nafsi na kuangazia mambo ya wanawake. Siwezi kuandika tena kuhusu ujamaa kwa sababu nyakati zake zimeshapita. Kwa hiyo katika kitabu changu nimeandika kuhusiana na masuala ya wanawake, wajane ambao wanapitia manyanyaso na ukatili, na kama waandishi wengine pia kupitia vitabu vya Mwalimu Nyerere, kama tunataka kweli kuandika kulingana na nyakati tuliopo. Viko vitu vingi sana vya kuandika ambavyo vinagusa maisha ya jamii zetu moja kwa moja. Kuna masuala ya rushwa, kuna masuala ya ufisadi, kuna masuala ya ugumu wa maisha na gharama za maisha ambazo zinaumiza watu wengi sana. Kuna masuala ya elimu, kuna masuala ya ukatili wa kijinsia ambao kwa sasa hivi umekithiri, kila siku ni matukio ya ajabu. Kwa hiyo nadhani waandishi wajikite humu kuandika kwa nyakati kama ambavyo Mwalimu Nyerere alivyokuwa akifanya
alivyofanya katika wakati wake.
katika wakati wake.
Katika moja ya maandiko ambayo yameandikwa na Profesa Saida Othman, Yahya Othman, katika kitabu ambacho ni maelezo kuhusiana na Mwalimu, biography ya Mwalimu Nyerere, imeandikwa na wataalamu watatu.
Ndio.
Namzungumzia Profesa Saida ambaye ameandika juzuu ya kwanza, Dr. Mwanza Kamata ambaye ameandika juzuu ya pili, na Profesa Issa Shivji ambaye ameandika juzuu ya tatu. Tukisalia hapa kwa Profesa Saida, yeye ameandika katika andiko lake kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa ana vitabu 8,000 ambavyo vyote amevisoma.
Ndio.
Na haya maneno Profesa Saida anayanukuu kutoka kwa mtoto wa Mwalimu Nyerere, Madaraka Nyerere.
Ndio.
Profesa Saida anasema katika kupiga hesabu za haraka haraka, huu ni wastani wa kusoma vitabu viwili kwa kila wiki
Ndio.
katika kipindi chote cha maisha yake. Wewe kama mwanamke, najaribu kutaka kufahamu kama ungekuwa ni Mama Maria Nyerere, mumeo ni mtu ambaye yani kila wiki anataka kusoma vitabu viwili, hili kwako lingekuwaje?
Nahisi kama ni swali gumu kwa sababu bado siko huko.
Lakini nadhani hivyo vitu vinaenda na utashi wa mtu. Utashi kwa maana yule anayefanya hicho kitu na yule mtu ambaye unaishi naye. Nadhani na uelewa zaidi. Mwalimu ukiacha mbali na kwamba alikuwa ni msomaji mzuri, lakini pia alikuwa ni mwandishi mzuri.
Ndio.
Kaandika kazi kuhusiana na masuala ya ujamaa, lakini pia aliweza kutafsiri ile kazi ya Mabepari wa Venice ya William Shakespeare.
Naam, kazi ya William Shakespeare.
Ndio. Kwa hiyo unaona ni mtu wa namna gani ambavyo alikuwa akipenda maandishi. Kwa hiyo kama mwanamke ningeweza kuelewa.
Kama mwanamke ungeweza kuelewa.
Ningeweza kuelewa. Na kwa vile mimi pia napenda maandishi, kwa hiyo nadhani tungeenda sambamba. Tungepeana tu maazimio ya wiki hii, lazima tumalize vitabu hivi na mashindano yangeanza.
Nikinukuu maneno ya Mwalimu Nyerere, anasema elimu sio njia ya kuutoroka umasikini. Education is not a way to escape from poverty, but it's a way to fight it. Isipokuwa ni njia ya kukabiliana nao huo umaskini.
Ndiyo.
Wewe kama mwandishi, na kazi moja wapo ya uandishi, pengine ni kazi muhimu zaidi ukiacha kuburudisha, ni kutoa elimu.
Ndiyo.
Elimu ambayo Mwalimu Nyerere anasema kwamba inapaswa kusaidia wanajamii kwenda kupambana ama kukabiliana na umaskini.
Ndiyo.
Hili limekuhamasisha wewe kiasi gani katika kazi zako kuandika namna ambavyo watu wanaweza wakawa wanakabiliana na changamoto mbalimbali?
Nadhani kwenye upande wa elimu, wengi wetu tunafikiria labda ni kufanya kazi, kile ambacho unapaswa kufanya, kama unaingia ofisini asubuhi na kutoka jioni na mwisho wa mwezi akaunti yako ikasoma namba. Nadhani elimu inapaswa kuwa zaidi ya hapo. Labda wewe uzalishe ajira, uwe sababu ya mtu mwingine kuweza kupata chochote, na upande mwingine uweze kuitumia elimu yako ipasavyo. Uitumie elimu yako ipasavyo kivipi? Kwanza, kwa kile kitu ambacho unacho, uweze kuweza kupeleka maarifa. Kwa mfano kama mimi naandika vitabu, nimeandika hati nafsi, nimeweza kutoa maarifa kuhusiana na elimu wajane, madawa ya kulevya, ambapo nimemzungumzia huyu mwanamke mwanamkuu ambaye alikosa haki yake ya kuweza kupata kuhusiana na mambo ya mirathi, lakini alikuwa hajui aanzie wapi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa jamii ambapo akisoma kitabu kama kile anaweza kupata maarifa.
Na maanake ni kwamba akipata hayo maarifa atapaswa kuyatumia katika kutatua changamoto ambazo zitamkabili yeye ama zinawakabili watu waliopo karibu yake.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kupitia hayo hayo maandiko ya Mwalimu Nyerere tunaambiwa kwamba alikuwa ni mpenzi sana wa kusoma vitabu. Kama mwandishi alikuwa akiongeza maarifa yake kupitia usomaji wa vitabu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hili kwako wewe limekugusa kwa namna gani kama mwandishi ambaye pengine una nafasi gani ya kujifunza kutoka katika vyanzo mbalimbali, pengine vitabu vya watu wengine, ili wewe upate kupata maarifa mapana zaidi ya kuandika?
Kama mwandishi nimejifunza kwamba ili uweze kupata maarifa ni lazima usome vitabu. Na sio vitabu tu, ni lazima usome vitabu vingi sana. Na vitabu mbalimbali bila kuchagua aina ya vitabu. Kuna vitabu vya maarifa na vile vitabu vingine, tuseme fiction na non-fiction, si ndio?
Naam. Maanake unazungumzia vitabu vya ubunifu, vya simulizi za kubuni tu na vile ambavyo sio vya simulizi za kubuni.
Yes. Ndiyo. Ndiyo. Vyote vinaingia kwamba ni vitabu vya maarifa. Ingawa tunasema ni bunifu, haina maana kwamba ni uongo.
Ndio.
Hapana. Kwa hiyo kama mwandishi lazima nisome vitabu vingi ili niweze kufikisha, kwanza kunijenga mimi kisanii kwa maana ya namna ya uandishi na kadhalika, namna ya uandishi, lakini pia iweze kunipatia maarifa zaidi, dunia nyingine wanafikiriaje, wapi kule wanafikiriaje, na sisi hapa tuweze kuwaandikia watu, tuwaandikie vitu vya namna gani, kuna kitu gani sasa hivi hapa kinaendelea. Sasa hivi siwezi kuandika kitabu changu labda natoa cha riwaya cha kipelelezi, nikaandika kuhusiana na vita ya Ukraine na Russia pasipo kusoma, nikapitia kwenye mtandao nikasoma, haiwezekani. Kwa hiyo lazima usome. Kusoma kwa mwandishi hakukwepeki.
Lilian, kwa kuhitimisha, Ni kitabu gani ama ni vitabu gani vya Mwalimu Nyerere ambavyo kwako wewe unaona kabisa kwamba hivi ningependa kuvisoma hata zaidi ya mara nyingi?
Ndio. Kwa mimi sina kitabu kimoja ambacho nakipenda kutoka kwake. Navipenda vitabu vyote ambavyo kwa ameviandika, kwa sababu ni vitabu ambavyo alikuwa akiandika na kutoa solution, sio kukosoa tu kama ilivyo sasa hivi. Alikuwa anaandika na kutoa solution.
Na hilo nyinyi kama waandishi wa hivi sasa mmejifunza na vitabu ambavyo mnaviandika viko katika mlengo huo wa kueleza tatizo na suluhisho lake?
Ndio. Ndio. Vitabu vyangu mimi ambavyo nimeandika kwa kueleza tatizo na suluhisho lake, nini kifanyike. Kwa mfano, ukiachana na Hati Nafsi, kuna kitabu cha Tuzo ambacho tuliandika kwa ushirikiano wa waandishi watano. Kitabu cha Tuzo kinagusia masuala ya rushwa ya ngono vyuoni. Na mwisho tumetoa suluhu ya tatizo. Sio kwamba sasa suluhu ya tatizo, kwa sababu ile ni riwaya, ni kazi ya kibunifu, huwezi ukaweka sasa pale ABC, lakini namna ambavyo unamaliza story yako unajua aha, kwa hiyo hii hapa ndo suluhu ya tatizo husika.
Shukrani sana Lilian Mbaga. Shukrani kwa mazungumzo haya, na ni miaka 23 sasa Tanzania bila Mwalimu Nyerere.
Asante sana. Ndio. Ndio.
Tunaendelea kujifunza kutoka kwenu kama waandishi, tunapenda kusoma kazi zenu kwa ajili ya kuendelea kujifunza, lakini tunapenda zaidi kuona ni kwa kiasi gani falsafa za Mwalimu Nyerere zinaendelea kuenziwa kupitia katika maandishi yenu.
Ndio. Ndio.
Kwa yale ambayo tumeyasikia kutoka kwa wale ambao tumezungumza nao kuhusiana na ari ya usomaji ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ni wazi kwamba tunaweza tukanukuu maneno ya mwandishi kutoka Marekani George RRM, katika maana ya George Raymond Richard Martin, ambayo anasema kwamba msomaji wa vitabu huishi maisha zaidi ya 1000 na mtu ambaye hasomi vitabu anaishi maisha ya aina moja pekee. Ni wazi na ni dhahiri kwamba Mwalimu Nyerere aliishi maisha ya zaidi ya 1000. Kumbuka kwamba alisoma vitabu 8,000 na hivi ni katika maktaba yake iliyopo Butiama pekee. Hatufahamu ni kwa kiasi gani alisoma alipokuwa yuko nje ya Butiama na pengine vitabu ambavyo havikuwepo katika maktaba yake ya Butiama. Mimi ni Moses Mohamed. Hiki kilikuwa ni kipindi maalum kikiangazia miaka 23 ya Tanzania bila Mwalimu Nyerere, lakini kwa upekee kabisa tukiangazia hamasa na ari kubwa ambayo Mwalimu Nyerere ametuachia katika usomaji wake. Tukutane tena wakati mwingine katika kumuenzi hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.